Kampeni hakuna kipindi kupotea. Kila mwisho wa mwezi na waomba nyie taarifa mzipeleke kwa waratibu elimu kata, waratibu elimu kata wapeleke halmashauri, halmashauri kila mwezi walete, tuweze kujua ufundishaji wa walimu umefikia 100%. Template tushawapatia na mwapelekee tena template ili kuwakumbushia walimu wakuu na waratibu elimu kata wawe nao na halmashauri. Nyie sasa, kwa sababu nawaelekezea nyie viongozi wa TAPSHA katika mkoa wa Morogoro, nyie ndio mtasimamia hili. Hakuna kipindi kupotea. Na hakuna kipindi kupotea ni kwa walimu na wanafunzi. Hakuna utoro kwa walimu na hakuna utoro kwa wanafunzi. Kwa hiyo mtakapolisimamia hili, naamini watoto watapata haki yao ya masomo na walimu watafanya haki yao ya kufundisha wanafunzi. Sasa kuanzia tarehe 11 ambayo ni Jumatatu, tangu kipindi cha kwanza walimu waingie darasani. Nitapita huko ziara kuja kuangalia walimu kuanzia kipindi cha kwanza wameingia darasani, kwa sababu kipindi cha nyuma unakuta unaenda watoto wanafyeka, sio wanafanya nini. No, usafi ufanyike, nishatoa maelekezo, usafi ufanyike. Jumatatu watoto ni kuingia wapi? Darasani. Na vikao vifanyike, ratiba zipangwe. Sitawaelewa viongozi wa TAPSHA. Jumatatu napotembelea sikuti ratiba, nataka nikute ratiba na vipindi vinafundishwa. Na sitaki kusema eti mwalimu fulani yuko likizo, sijui yuko wapi. No, warudi. Hakikisheni walimu wote wamekaa vikao, walimu wote ratiba zimewekwa, na Jumatatu watoto wanaanza kufundishwa.
Sawa.
Nitaanza kucount kuanzia tarehe 11 Januari ili siku 192 zifikiwe. Sasa wiki moja watoto wanafanya usafi, wanakimbia kimbia, wanacheza cheza, ndio mnatengeneza utoro hapa. Utoro wa walimu na utoro wa wanafunzi.
Ndio.
Mmenielewa hapo eh?
Naam. Uko vizuri.
Nitakuwa na nyie karibu. Si mmeniomba tuwe karibu?
Naam.
Mimi ni mfuatiliaji, napenda kufuatilia.
Sawa. Sawa.
Mnakumbuka K4C4? K4, K ya kwanza ni kupanga, K ya pili kusimamia, K ya tatu kufuatilia, K ya nne kutathmini.
Kupanga. Simamia. Fuatilia.
Ili ufanikiwe lazima uwe na K hizo nne.
Tathmini.
Msimamie hizi K nne.
Mm.
Sawa eh? Mnakumbuka C4? Na wakumbusha. C ya kwanza ni communication, lazima tuwasiliane. C ya pili ni critical thinking. Nyie nawaamini kwamba ni mko critical. Na critical thinking, mtu anayefikiri kwa kina, ina maana ni katika kutatua changamoto. Kwa hiyo lazima mfikiri kwa kina, sawa eh? Critical thinking.
Naam.
C ya tatu ni creativity, ubunifu.
Mm.
Muwe wabunifu kwa sababu resources wakati mwingine hazitoshi. Muwe wabunifu kutafuta resources kufikia malengo.
Ubunifu. Sawa.
Sawa eh? Na C ya nne ile mnakumbuka ni collaboration, ushirikiano.
Mm.
Kama kauli mbiu ya mwaka uliopita tulikuwa tunasema ushirikishaji kwa elimu bora. Mnakumbuka kauli mbiu ya mwaka jana eh? Kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa ushirikishaji kwa elimu bora. Lakini kauli mbiu ya mwaka 2021 nimesema ni nini? Morogoro ni ghala ya chakula na sasa ni ghala ya elimu.